Waziri wangu Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki na naibu wake Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega wanafahamu kwamba nakutana nanyi, nao wamenituma niwape shukrani za dhati na salamu nyingi sana. Kufanikiwa kwa wizara ndipo pia na mawaziri na naibu waziri na hata katibu mkuu wanaonekana kwamba anafanya kitu. Hatutakumbukwa kwa sababu ya usomi wetu, lakini kikubwa ni kutumia elimu tulionayo kuwagusa wale wafugaji, kuwagusa wale wahitaji, wale wagani na wadau wetu ambao wana changamoto. Tunapowatatulia changamoto zao ndipo tutakapokumbukwa. Haijalishi kwamba paka ni mweusi au mweupe, madamu anakamata panya tunasema ni paka. Mara zote nimekuwa nikitumia hii falsafa kwa sababu ninachohitaji mimi ni matokeo. Tumsaidie Rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kutatua changamoto za wafugaji, kutatua changamoto za wadau wa mifugo. Lakini mimi ningesema niwaombe viongozi wenzangu tutatue pia changamoto za watumishi tunaofanya nao kazi. Hawa tukiwatatulia changamoto zao, kazi itakwenda vizuri. Lugha tunayotumia kwao, kuwasikiliza wana changamoto zipi. Wewe unapokuwa mkuu wa kitengo ndio mwakilishi wa katibu mkuu katika eneo lile. Unapokuwa mkuu wa idara, wewe ndio unakuwa mwakilishi wa katibu mkuu katika eneo lile. Waziri asingependa wala naibu waziri wala mimi mwenyewe sipendi sana watu wa kusukumwa sukumwa. Nataka mtu anayejituma yeye mwenyewe. Ndio raha ya kazi, maana hapo wote ni watu wazima. Tutunze kazi yetu. Viongozi wajibikeni kuwasimamia watu mnaowaongoza vizuri kwa niaba ya katibu mkuu. Lakini na nyinyi watumishi mnaoongozwa muongozeke. Yaani msiwape tabu, kwa sababu nao wanahitaji heshima, wanahitaji uvumilivu, wana mipango yao. Ongeeni. Wewe ni mkurugenzi msaidizi, msaidie mkurugenzi wako. Unapewa kazi, do it to the maximum. Mimi nimefanya kazi zote. Kazi yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni uhudumu mwaka 86. Msione leo nimekuwa katibu mkuu, si profesa. Nimeanzia mbali. Kwa hiyo naheshimu kila kada. Na madereva wetu mnafanya kazi nzuri, tunawashukuru sana sana, Mungu awabariki. Tunapoendeshwa na hawa watu sisi tunalala kwenye gari, utapumzika, utapiga simu. Yeye akilala sekunde 5 tu, you are in trouble. 5 tu. Alafu mtu huyo unamvuruga vuruga tu. Hey, sasa sema hivi madereva mwe na kiburi, mimi shida yangu ni haki ya kila mtu, si ndio? They need special respect. Tusiwakwaze. Lingine nilitamani sana tuhakikishe kwamba tuko clean, kwamba tutunze rasilimali za serikali, iwe ni fedha, iwe ni rasilimali watu, iwe ni physical infrastructure, magari, majengo. Tuwe na tabia ya kupenda pia vya serikali, kwa sababu serikali ndio sisi, kwa hiyo tuvitunze.